Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia kwenye bajeti kuu ya serikali. Kabla sijaanza nina mambo mawili niyaseme. Amemaliza kuongea Mheshimiwa mbunge aliyechangia na jana imezungumziwa. Hayo majanga mnayoyasikia yamenipata mimi. Asimu aliyekatwa miguu tunatoka kata moja, lakini huyo ni Asimwe. Kwetu kwenye kisiwa cha uchumi Goziba, vijana wamechukuliwa na watu wanaojulikana, mmoja wakampiga na wakamtosa kwenye maji. Ninaiomba serikali, na nilifajika nilipomwona Mheshimiwa Waziri Mkuu, watendaji walioko wilayani Muleba na Kagera waongezewe nguvu. Hayo wanayowasema wabunge, watendaji walioko kule wanahitaji nguvu za ziada na wataalamu wa intelijensia kusudi watu wapate haki yao hapa duniani. Siwezi kuzungumza zaidi, itaniumiza. Lakini swala jingine, ninapopigana kuijenga upya Rutoro nina matatizo mawili. Mkandarasi aliyepewa kazi ya kujenga umeme Rutoro afanyi kazi, inaniletea shida. Na tatizo jingine Rutoro, kuna watu wanakiuka tamko la serikali pale ambapo Mheshimiwa Rais alisema wawe wafugaji na huku wawe wakulima. Sasa kwa wakulima kuna watu wanakiuka maelekezo ya Mheshimiwa Rais, wanapeleka ng'ombe kule. Lakini nashukuru Mheshimiwa Fatuma akiwa hija Maka ameniambia ngoja arudi na maji ya Zamzamu atawafukuzia mbali. Nihutubie taifa, nianze kwa kuwapongeza mawaziri kwa hotuba zenu, na nitaanza na waziri wa mipango. Anasema kupanga ni jambo moja na kutengeneza na kutekeleza ni jambo jingine. Tumeamua sisi kutekeleza. Tumezipitia bajeti za sekta, tumezimaliza. Sasa tunakuja kuwapa baraka kusudi tutekeleze. Angalizo langu kwa serikali, hii dhana ambayo mnataka kuipigania sana, dhana ya KPIs, Key Performance Indicator, ni swala la kawaida lipo, lakini inaonekana katika mpango huu wa 24/25 mnataka kuliwekea nguvu zaidi, kwamba tuwe na vipaumbele sawa, watu tunavijua, tuwe na nidhamu ya utekelezaji. Tumekuwa tukisikia viongozi na sisi tunasema, lakini tuwe na uwajibikaji. Jambo la muhimu, kabla hujamtask manager kufanya hivyo, lazima umpe mamlaka. Manager ambaye hana mamlaka, ukimwajibisha unamuonea. Ayajue majukumu yake, lakini umpe rasilimali. Utamwambiaje mtu atengeneze mradi aumalize kabla hujampa pesa on time? Lakini utamwambiaje manager atekeleze mradi aumalize wakati cheti alichonacho ni feki? Kwa hiyo inaanzia hapo, lazima ujue hizo KPI unazitekelezaaje. Ninachotofautiana kitu kingine, lazima mfanye kitu kinaitwa TQM, Total Quality Management. Msisubiri mwisho wa mwaka kuja kutupa matokeo. Mwende mna monitor, na yule atakayeshindwa apishe kando kusudi wengine waweze kuendelea na kazi. Kinyume cha hapo, nakubaliana na dhana hiyo, na kimsingi iliasisiwa hapa Tanzania ikaenda kutekelezwa kwenye nchi nyingine, tunabaki kusoma kwenye makaratasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumze mambo 10 yatakayopewa kipaumbele au msukumo. Anasema waziri wa mipango, na tumeliona kwenye sekta kwamba ni kuendeleza kuwekeza katika kukuza uzalishaji kwa sekta ya kilimo, kuendelea kuweka uwekezaji katika sekta ya kilimo. Ninachoshauri sekta ya kilimo ichukue tafsiri asilia. Tafsiri asilia ya kilimo ni crops, animal husbandry, livestock, poultry, aquaculture, pisciculture na forest. Haya yote yanakwenda pamoja. Tulizungumza na nilizungumza waziwazi kwamba hapa tukipachukua vizuri tunaweza kupata pato kwenye sehemu hizi inayofikia dola bilioni 12 za kuagiza nje. Bila kusahau kwamba hii kilimo kwa mapana yake ndiyo inatuwezesha kuwalisha Watanzania au kupata chakula mwaka mzima na tukaweza kuexport nje. Profesa, na kuelekeza taratibu. Unajua kama unatamani kwenda kusoma PhD, profesa lazima umshughulikie taratibu, anaweza kalipiza. Lakini tukiyashikiliza vizuri na hizo KPI, hapa una uhakika wa kupata bilioni 12, na nilizungumza kwenye bajeti za kisekta.
Sasa nizungumzie swala la mkazo katika maendeleo vijijini, na nimefurahishwa na matamko ya Mheshimiwa Waziri wa Mipango. Anasema anakwenda kukazia ujenzi au uhamasishaji wa viwanda vidogo vidogo. Mimi nawaomba Watanzania msahau vyerahani. Nyie katika viwanda vidogo vidogo vyerahani ondoka, kwa sababu watu wengi unyanyapaa wao ni pale vyerahani vidogo vyerahani kwamba ni kiwanda. Lakini niwaambie viwanda vidogo ni shule. Huwezi kutoka hapa hujawahi kumiliki kiwanda ukapata kiwanda cha bilioni 10 ukakiendesha, haiwezekani. Ni utamaduni isekacha. Kwa hiyo tunapokwenda kujenga viwanda vidogo vijijini, maana yake tunajenga utamaduni watu wetu miaka ijayo waweze kuwa na utamaduni wa viwanda. Lakini jambo kingine, tunapojenga viwanda vidogo vijijini, tunawalitaini wananchi vijijini na kupunguza tabia ya watu kuhamia mijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, alisema Profesa Nduru kwamba kijijini ukishaweka umeme, ukaweka barabara za TARURA, panapendeka, ravable. Na pakisha kuwa ravable, panakuwa livable. Vitu vizuri viko vijijini. TARURA ameshafika, shule zimeshafika, VETA zimefika, unakuja mjini kutafuta nini? Ugongwe na gari. Kwa hiyo naomba tuweke viwanda, mambo yote yaweze kuishia vijijini. Nizungumze kuhusu NEDF. Amezungumza Profesa swala la SIDO, kuijenga upya SIDO, nakubali. Na niwaambie, mkiijenga SIDO vizuri kama nilivyoiacha, mkaanzisha NEDF kama nilivyoiacha, mifuko yote itakwisha. Tofauti ya NEDF na mifuko mingine ni kwamba SIDO wanakupa pesa, baada ya kukufundisha, unapohitimu wanakupa kiwanda. Ndio maana wakati ule tulianzisha industrial area wilaya zote. Mheshimiwa Magesa anakumbuka, akiwa district commissioner, nilimpa masaa 24 aanzishe industrial area, akaianzisha. Kwa hiyo lazima turudi kule. Msione tatizo kutazamia, usione tatizo kutazamia, ule mwendo ulikuwa mzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie tozo kwenye gesi ya magari. Tumekosea. Na Mheshimiwa Waziri omwana wa mukazi Mwigulu, unisikilize. Kwa nini unaweka pesa kwenye gesi? Kwa nini gesi? Na watu wengi hawataki kuzungumza. Sisi gesi kwetu ni kinga, ni usalama, kwamba endapo kuna katizo kwenye ugavi, sisi tutabaki salama. In case of disruption in supplies in the Gulf, we will be safe here. Sasa dawa ni kuwahimiza Wanatanzania watumie gesi nyingi, mwape kichocheo kusudi moja, tuwe salama kwa vyombo vya usafiri. Pili, itakapotokea katizo tutakuwa hatuna tatizo. Lakini mnatafuta pesa, mbona mnaziacha zinapita? Maroli yote yanayopita hapa yanalipa ushuru, yanalipa tozo. Kuna magari yanapakia mafuta Zambia, yanakwenda kushusha mzigo Mombasa, yanaharibu barabara za Bashungwa. Kuna mengine yatoka Rwanda, mwamjui kwa nini? Kama mtu haelewi nije nimueleze. Mheshimiwa Waziri, nakuomba leta wataalamu wako nikueleze. Magari ni 400, magari ni 400, na kama gesi ni nzuri, niliwaambia mwaka jana ya serikali mangapi? Juzi nimeona Prado tena na namba A. Prado ya namba TZA ndio inakuja imewekwa mtungi wa gesi. Kwa nini hamkuwekwa kwenye hizi VXR? Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, nikuombe ndugu yangu, hapo tumekosea. Hiyo shilingi 300 muiondoe, watu wote waingie, tuwe salama na tatizo la mafuta. Tukishakuwa salama tutajiweka taratibu. Nahitaji muda nikuonyeshe pesa zilipo. Magari ya nje yanayopita hapa hayatumii mafuta hapa Tanzania, hatuna lolote. Shughuli nyingine ni kusaidia shughuli na kuweka mazingira mazuri ya biashara. Iko kwenye mpango. Ngoja niwaambie, kila export iwe formalized. Kuna watu wanatoka huko watokako, wanaleta mitumba hapa, wanaipiga pasi, wanawapa ndugu zetu wakulima, wanachukua mchele. Nishawaambia kwamba tuna potential export ya mchele. Waziri wa Kilimo ameonyesha mchele umekwenda juu hata kuliko kahawa. Sasa formalize, na ili mformalize muwawekee mazingira mazuri walima mpunga. Msiwawekee withholding tax, muwapetipeti, muwawekee magodown kusudi mchele unapoondoka nyie mnaandika document, tunapata revenue inaingia ndani. Lakini mkiweka withholding tax, mchele utahama saa 9 usiku na hamtakuwa la kufanya, kwanza hamtauona. Mheshimiwa, nichukue fursa hii kumpongeza waziri wa kilimo Mheshimiwa Bashe. Baada ya kuona kahawa inaondoka, alikuja kutaka ushauri kwangu. Nikamwambia katafute ng'ombe, Ng'ombe wa maziwa uwape walima kahawa wanaotaka kuuza kahawa kwako, wakalipe deni kwa maziwa, waweke mbolea kwenye mibuni, alafu buni wakuuzie kwenye kahawa. Karagwe na Bukoba, KDCU na KCU wamekubaliana na Bashe, hakuna kahawa itakayovuka. Sasa natengeneza upande huu na haribu upande ule. Tanzania kunapendeza, mjomba sasa itabidi alie kwa sababu kahawa za Tanzania hatazipata. Kwa hiyo mheshimiwa, tusitumie nguvu. Tengeneza mazingira mazuri ya biashara, the ease of doing business, the blueprint. Muisome ile kitabu. Usipende ganda lake, lakini the content matter. The content matter. Mheshimiwa, nimalizie. Kuandaa nguvu kazi, kuondoa nguvu kazi kwa soko la dunia. Tunaanzisha mitaala. Katibu mkuu wangu wa zamani, waziri wa sayansi na teknolojia, tumeandaa mitaala. Ukiona inakuchelewesha ibadilishe. Inaitwa radical change. Sio lazima mchakato. Unajua kuna mchakato, kuna radical change. Ukiona unachelewa badilisha. Kama Korea wanataka nguvu kazi leo, waulize wanataka nguvu kazi gani. Watanzania wamebahatiwa, watoto wetu wanafundishika. Ondoa magari VETA, fundisha vijana wa Korea wanataka nini, peleka Korea vijana waende. Hatuwezi kusubiri watoto wetu washindwe halafu tuhangaike. Na kueleza Mheshimiwa Waziri wa Sayansi na Teknolojia, nilikuomba karakana 4, moja wapo ikiwa ya urembo, sio biashara tena. Badilisha urembo, fundisha taaluma zinazotakiwa Korea, zinazotakiwa Ulaya, fundisha vijana wetu miaka 6, miaka 4 waende kutumika Ulaya, watarudi nyumbani wakati wa Idi au wakati wa Krismasi wakiwa wanaendesha magari yenye hali nzuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nirudie tena. Nimepata muda swala la magari yanayotoka nje. Tulifanya maamuzi kwa nia njema. Tukabadilisha road toll za kwetu. Nendeni mkapitie road toll. Na hiyo kuna dilema kwa sababu wakinywa mafuta mengi sana hapa utakuwa na deficit kwa sababu utatumia dola kuimport. Lakini wanaharibu barabara zetu, lazima tuwachakate nao tuweze kuona inafanyikaje. Mheshimiwa, baada ya hayo mimi nilipokuwa nachangia niliunga mkono bajeti zote bila kuacha hata moja. Sasa ninapokuwa najumuisha nitakuwa kituko, nitakuwa nitakaposhindwa kuunga mkono. Sijawahi kusoma bajeti nzuri au hotuba nzuri ya mipango kama ya safari hii. Bajeti ya fedha imezungumza penyewe. Na nichukue fursa hii, juzi waziri naibu katibu mkuu wa wizara ya TAMISEMI amenipigia simu, ananiambia shule anazonipelekea sasa tuko tunahangaika, tunakubalia hiyo. Lakini waziri wa fedha nilikulilia lile soko langu mlioniahidi mwaka juzi, mkandarasi mkamsainisha, mpaka leo anasubiria advance. Bwana, tafuta advance yoyote uniwekee wepesi, na wewe nimeshakuwekea wepesi. Baada ya hayo, mwenyekiti, naunga mkono hoja.